Leo tumekuwa na operation ya EFD, utoaji wa risiti. Kama mnavyojua, serikali imekuwa ikitoa maelekezo ya kwamba wafanyabiashara wote wanaopaswa kununua mashine wao wamenunua mashine na kuzitumia ipasavyo. Kwa hiyo leo sisi kama mkoa tumeamua tuwe na zoezi la kutoa elimu. Sehemu kubwa ni kutoa elimu, lakini pia kuwakumbusha wafanyabiashara wajibu wao wa kutoa risiti, lakini pia kuwakumbusha madhara ya kutotoa risiti, ikiwa ni pamoja na zile adhabu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na compliance kwenye utoaji wa risiti na mwisho wa siku serikali iweze kukusanya kila ambacho ni halali kwa serikali, lakini pia hao wafanyabiashara wenyewe waweze kutumia hizo mashine za EFD kwa ajili ya utunzaji wao wa kumbukumbu za biashara zao. Wafanyabiashara wengi wana mashine kwa maduka ambayo tumepita, lakini tulichogundua ni kwamba wengi hawazitumii ipasavyo. Na kama nilivyosema kwamba kwa sababu leo lengo kubwa lilikuwa ni kutoa elimu, tumewakumbusha kutimiza huo wajibu na tukawaambia madhara ya kutotekeleza maelekezo ya serikali. Na hili zoezi litakuwa ni zoezi endelevu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kupita tena kuangalia kwamba je, baada ya sisi kupita na kutoa elimu, je, kulikuwa kuna mabadiliko kwenye utoaji wa risiti? Na kama tutakuta kwamba hakuna mabadiliko, basi hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Ya bahati nzuri kwa maduka ambayo tumepita mpaka sasa hivi hatujaona duka ambalo halina mashine, lakini kwa wale ambao tutakuta kwamba anastahili kununua mashine lakini hajanunua, tumekuwa tunawapa muda maalum wa kuhakikisha kwamba amenunua hizo mashine. Na kwa mfano kuna wale watu ambao wanafanya biashara za kuvuta magari mabovu, wale watu wa breakdown wale. Wengi tumegundua kwamba wale bado hawajanunua mashine. Na wale ukiangalia pia mara nyingi malipo yao ni kuanzia 200,000 na kuendelea. Kwa hiyo pia ni wito wetu kwao pia kwamba kuanzia sasa pia wahakikishe kwamba wananunua na kutumia hizo mashine. Lakini pia hapa nitoe wito kwa wadau, kwa maana kwamba kuna yale makampuni ambayo yanawalipa kwa kufanya zile huduma kwa watu binafsi, kuhakikisha kwamba wanapopata zile huduma basi pia wao waombe mashine ya EFD ili kuweza kuongeza uelewa na watu wengi waweze kuelewa kwamba wale watu wanaofanya zile biashara za kuvuta magari wanapaswa kununua mashine za EFD na kuzitumia pia.
Mimi maombi yangu mimi ningekuwa napendelea wao wanatutembelea sisi wafanyabiashara, kutupa elimu pia kama wanavyotembelea ni vizuri, ni moja wapo kutukumbusha, kwa sababu bila mfanyabiashara huwa anajikita kwenye mambo yake ya biashara, saa nyingine anajisahau kulipa kodi.
Ile agizo tumelipokea vizuri na tumefundishwa jinsi ya ulipaji kodi, kwa hiyo tumewaelewa, sababu tulikuwa hatuna elimu juu ya ulipaji kodi, lakini wamekuja wametufahamisha, wametufundisha, kwa hiyo tumewaelewa jinsi ya kulipa kodi na tumelifurahia hili swala. Changamoto tunazozipata kama tulivyoongea na kiongozi hapa, unakuta tulikuwa tunatumia labda risiti moja kwa mtu mmoja, lakini inatakiwa kila mtu alipe kodi. Kwa hiyo sasa labda changamoto ilikuwa ni upatikanaji wa ile mashine FD. Unakuta anayo mtu mmoja, lakini tumeelimishwa hivi. Kwa hiyo itabidi kila mtu awe na nini na mashine yake mwenyewe ya EFD.